Bwana, ni wewe, ni wewe Yawe,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, kimbilio letu Baba, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yes Lord, yes Lord, hakuna kama wewe, mfalme wa amani. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe tumaini letu Baba, ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe,
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, mfalme wa falme. Ah, Jehova, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe,
Ah, mfalme wa amani, Mungu mkubwa, ai, Jehova. Mm.
ni wewe Yawe,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba.
Ah, Jehova, angalia Bwana.
Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Jehova,
Oh, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Ah, angalia Bwana, angalia Bwana,
Yesu, angalia Masia,
angalia Bwana. Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ah,
angalia
tusamehe dhambi, angalia, samehe dhambi zetu Jehova,
tumekusanyika,
hatustahili mbele zako.
angalia Jehova,
Angalia Bwana,
angalia Yesu,
Oh, angalia Bwana, angalia Bwana, hatustahili mbele zako hey, Jehova.
angalia Masia, wako angalia Yesu,
Angalia Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
angalia Masia,
Angalia Bwana, oh, angalia Bwana, angalia Bwana.
Jehova. Baba, katika
Jehova, tunakuja mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Jehova, hakuna
Hakuna Mungu kama
Rabii, tunakusanyika mahali hapa kutafuta uwepo wako.
mahali hapa na
Jehova, tunakuja mahali hapa kutafuta nguvu zako.
sisi, hatuwezi bila wewe.
Baba, tumekuja
Jehova, tunataka mkono wako.
Wewe ndio Mungu mkuu,
Jehova, tunataka msamaha wako.
Wewe Jehova Jireh.
Jehova, tunataka fadhili zako.
Jehova Nisi, sema ni uwezo
Najua kwamba hatustahili mbele zako, lakini tumekuja mbele zako Jehova.
uweze kutenda. Hakuna Jehova.
Namuweka Hawa mikononi mwako Jehova, mwangalie popote na ambapo aliko Jehova, mpatie ulinzi Jehova, kwa sababu anawindwa, anawindwa na wachawi wengine wa midomo mbaya, wengine na ambao wako na roho mbaya bado wanamuwinda, hataki akaweze kuwa na amani.
Mungu wangu, wewe ndio unaweza. Ndio maana
Akifanya kitu wenye mdomo mbaya wanaongea. Jehova, niangalie pia na mimi wenye mdomo mbaya.
zako
Wachawi wanaturoga kila siku na mchana, hawataki tukaweze kuishi na amani.
wewe ndio Mungu Hakuna
Tazama dada Sara pia anakuhitaji Jehova. Tazama hata na Maka kwa hapa anakuhitaji Jehova. Tuko mahali hapo ukaweze kutuzingira Jehova. Umetupatia kazi na ambayo tunapaswa kuifanya Jehova, lakini tunakuja mbele zako mfalme wa amani, utuweze kutukinga kwa sababu ya safari hii.
zako wetu,
Hatuwezi kama sio wewe Jehova, hatuwezi kama sio wewe Jehova, hatuwezi kama sio wewe Jehova, hatuwezi kama sio wewe Jehova.
sasa
Jehova, tunakuja mbele zako mfalme wa amani, ukaweze kutusaidia Baba. Kazi hii imekuwa kazi nzito, kazi hii imekuwa ni kazi ngumu, lakini tunakuja mbele zako mfalme wa falme, tumekuja mbele zako mfalme wa amani, tumekuja mbele zako Mungu mtakatifu, tumekuja mbele zako ee Nabii Yesu.
oh, nakulilia
Yesu, tunakuja mbele zako Baba yangu, ukaweze kutusaidia, ukaweze kutuonekania, ukaweze kutupa fadhila zako. Ni nani Mungu kama wewe? Hakuna Mungu kama wewe na mimi. Shukisha malaika wako Mungu wetu, shukisha malaika wako Mungu wetu, shukisha nguvu zako Mungu wetu, shukisha nguvu zako mahali hapa, tukaweze kuona nguvu zako mahali hapa, tukaweze kuona nguvu zako mahali hapa.
wewe ndio
Tunajua ya kwamba kila kitu tunafanya imekugharimu kitu Jehova, imekugharimu kitu Jehova, imekugharimu kitu Jehova.
Vita hivi kwa sababu sisi tunashindwa. Pigana vita hivi Jehova, kwa sababu tunakutegemea.
Tupiganie.
Misheni hii tunaweka mbele zako, hii mission tunaweka mbele yako, hii mission tunaweka mbele yako, hii mission tumeweka mbele yako, hii mission tumeweka kwa mkono yako. Mwenyezi Mungu Rabii, mbele zako mfalme wa amani.
Unastahili
Jehova, tunakuja mbele zako mfalme wa amani. Mungu mwenye nguvu, tunajikabidhi mkononi mwako.
Baba Mungu,
Yesu, wewe unaweza.
wewe
Rabi, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna wala kuna
Rabi, hakuna Mungu kama wewe. Rabi, hakuna Mungu kama wewe. Rabi, hakuna Mungu kama wewe. Unastahili sifa. Jehova, wewe unaweza. Mfalme wa amani, wewe unaweza.
tupiganie,
Mfalme wa amani, wewe unaweza.
piganie
Mfalme wa amani, wewe unaweza. Rabi, wewe unaweza Mungu wetu. Rabi, wewe unaweza Mungu wetu. Rabi, wewe unaweza Mungu wetu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Yule ambaye anaweza ni wewe.
Wewe ni nani? Songa huko.
Mark, acha kumshika.
Wewe ni nani?
Ni nini inaendelea hapa?
Wewe ni nani? Unatakaje wewe?
Ndio wale tunaomba umetumwa hapa mtu distract.
Niko na shida, niko na shida.
Omari, Mark, msimpeleke haraka.
Nimesikia maombi yenu.
Asema yeye ni nani?
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza, dada Sara.
Hapa ni kwa mlima.
Wacha sema yeye ni nani?
Hapa ni kwa mlima.
Hapana.
Shida niko nayo ni hivi.
Shida yako nayo ni gani wewe?
Sikie, naomba mnisikie jamaa.
Ah, Omari,
Ha?
Naomba mnisikie.
pole pole.
Naomba mnisikize.
Haya, haya, niongeleshe kijana.
Naam. Mama, unanisikia? Nimekuja kwako hivi. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu.
Ati?
Mimi ni mwanafunzi wa university.
Sema yeye ni mwanafunzi. Shule gani?
Okay. Na ngoja. Wewe
Na hapo na hapa ni shule, hapa ni shule.
Na sio hivyo, sio hivyo.
Mbona uko na kamba?
Na kamba ni ya kazi gani?
Umetumwa.
Kamba ninaweza nataka nijinyonge.
Ha?
Jesus.
Jehova mtakatifu.
Nataka nijinyonge.
Mbona ujinyonge?
Ndio nimesema mtulie kwanza, ndio tuendelee kuomba na yeye. Omari, omba.
Wewe si binadamu ukaweze kudanganya, kwa sababu Mungu wetu, wewe si binadamu ukaweze kudanganya.
Oh yes. Oh Lord.
Tunajua kwamba mbingu zikikubali, maombi yetu itaweza kukubalika.
Oh,
Oh yes.
Mwenyezi Mungu, mtazame kijana huyu, anafika mwisho, amehisi kukata tamaa,
ah, oh,
Oh Mungu wangu.
anaona kana kwamba akikufa kifo tu ndio suluhisho, lakini nimekuja Jehova, ukaweze kumpa nguvu tena, ukaweze kumpa nguvu Nabii,
Oh Jesus. Oh Mungu wetu. Baba,
ah,
ukaweze kumpa nguvu Nabii. Jehova mpe nguvu tena, Jehova mpe matumaini tena, Jehova mpe matumaini tena, ukaweze kumwonyesha njia yako.
oh,
Ndiyo tayari imeweza kutendeka, lakini tuko na matumaini na tuko na imani ya kwamba tukikuja mbele zako Mtakatifu,
leta amani, leta amani,
Oh Jehova.
kila kitu kitaweza kuwezekana. Fungua njia Mwenyezi Mungu, muondolee mawazo ya kujiua, muondolee mawazo ya kujiua, roho ya kujiua tunaikamata na kuipeleka katika jina la Yesu Kristo ikaweza kushindwa.
Roho za vifo, roho za vifo, roho za vifo,
Tunaikemea katika jina la Yesu Kristo ikaweza kushindwa.
roho za
Shindwe.
Tunaifunga na kuirudisha kuzimuni, tunairudisha kuzimuni kwa kuwa hayana mamlaka tena.
roho za yes, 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 roho za yes,
Kijana huyu tunamfungua, tunamkomboa, tunampa matumaini, tunampa matumaini.
ah, yes,
Jehova Mungu mtakatifu, Jehova El Shaddai, Jehova Mungu mtakatifu, wacha tukaweze kuona mkono wako, wacha tukaweze kuona nguvu zako Baba, kwa machache ni mama na kuamini.
yes, yes, Wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe.
Amen, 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 amen.
Ondoa roho za vifo, roho za vifo ziondoke,
Amen. Amen.
Jina la Yesu.
roho za vifo ziondoke, roho za
Katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu.
vifo ziondoke.
katika jina la Yesu Kristo.
Alete amani kwa maisha yako.
Yes, Jehova.
Mungu alete amani kwa maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu alete amani.
Ndio.
Baba. Asante Yesu. Asante Mungu wangu.
Naam.
Sasa
Jinsi nilivyosema mwanzo.
tulia, tulia.
Naam.
Najua uko confused na kulingana na ile maombi imeombwa hapa na huyu kijana, kuna kitu tumeonyeshwa.
Yes, ma'am.
Omari, jaribu kumuuliza ni shida gani ilileta mpaka akashika kamba anazunguka naye huku akitafuta kumaliza uhai wake.
Naam. Hey, ndugu yangu, kwa Yesu kuna matumaini.
Naam. Naam.
Najua pengine unapitia jambo ngumu na nzito na machungu, lakini Mungu alikufa msalabani kwa sababu yetu. Anaweza kukupatia matumaini. Basi nieleze ndugu yangu, eh? Kwa nini utake kujinyonga?
Mtumishi, mtumishi wa Mungu, nimerejea huku kwenyu sababu nilikuwa napita nikiwa nimebeba hii kamba mkononi nikiwa na nia ya kujitoa uhai.
Ah,
Kwa nini?
Kwa hivyo nina Naam, amina, amina. Receive, receive. Naam, ma'am, mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu Cha Machakos. Jinsi nilivyosema mwanzo, Yes, Machakos University.
Machakos University. Juu hapa mahali tuko ni Ukambani, Machakos iko mbele.
Na Machakos iko hapo mbele shuleni. Kwa hivyo kuna hela nilizopewa na mama nyumbani, ada za shule zile school fee Ya university.
Ya university.
Niko fourth year, nafaa nimalizie huu mwaka na nihitimu.
Alafu mwaka. Alafu
Kisha nilikuwa nimeenda nyumbani kurejea shule nikiwa na zile pesa bunda zile za noti zilikuwa shilingi 150,000.
Zilikuwa pesa ngapi? Hey, Jesus Jehovah.
Naam.
Elfu mia moja na 150,000.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hiyo pesa uko nayo ama ni nini imeendelea?
Alipataje?
Juu watu nyinyi mnamuelewa.
Hizo pesa ziko wapi kwanza? Tuanzie hapo.
Naam, kwa hivyo hizo pesa nilipewa, lakini kwa sasa sina hizo pesa kaka.
Umekula?
Sijazila, sijazila brother.
Umezipeleka wapi? Umekupeleka wapi?
What?
Hizi ni hela nilizopewa nyumbani, zilikuwa cash kabisa, si hata kwa M-Pesa ama nini, zilikuwa kwenye ile
Mikoba.
Basha.
mkoba mwenyewe, bahasha yenyewe kale keupe. Njiani pale nakutana na mtu wa bike, Mwendeshaji bodaboda.
Pikipiki. Okay.
Kwa hiyo njia nikasimamisha, akaniambia naam, nikusaidie vipi? Nikamwambia naenda bank ni deposit hizi pesa kwa akaunti ya shule, ndiposa nikubaliwe shuleni nifanye
Eh,
Yeah.
mtihani wa huu muhula.
Yeah.
ndio.
Sikia.
Sam hivyo sijui ilikuwaje, akaniambia tungoje kidogo, tunafaa tu branch. Alikuwa kando, kulikuwa na this kabush kichakani, kulikuwa na kichaka fulani kutoka nyumbani nikielekea kwenye benki. Akaamua simamishe kidogo, ati kulikuwa na shida wapi kwenye pikipiki.
Pikipiki.
Naam, nikamwelewa, nikamweleza mwenzangu ni sawa. Akaniambia sisi wanaume wote tunaweza amua tu tufanyaje, tunaweza ingia tu kule.
Sasa wewe ulikuwa unamkaribia kwa maana yeye ndiye amekubeba na uko kwa bush, barabara yenye haina watu wengi, uende mtengeneze baiskeli muweze kuendelea na safari. Ni kweli. Sasa hapo
Alikuwa anamuongoja ama ulimpata? Umejua hii kitu sielewi. Alikuwa anakuongoja ama ulimpata tu hapo njiani? Ulikuwa unamjua kabla?
Sikuwa namjua, sijamjua, sikuwa namjua.
kwa hivyo ni mtu wa boda anabebanga watu.
Ni mtu wa boda kama kawaida
Mtu wa
Oh, sasa
niliosimamisha.
kawaida.
umemuelewa.
Hakuwa anamjua.
Naam. So kufika pale kwenye hiyo kichaka, sielewi ikakuwa vipi, yani sielewi. Sijui kwa ni nguvu gani alizotumia kwangu, yani sielewi kabisa.
Aha.
Yani jinsi nilizopoteza zile pesa sielewi. Mamu nyumbani na ataniua, mamangu na atani.
Sasa unataka kusema pesa ilipotea.
Ulimpea vipi?
Na mimi nimeshtuka, pesa haziko, mimi mwenyewe
Ai,
Ama inaweza kuwa hivi.
nimepotea pale, naye mtu wa pikipiki naye pia alikuwa ameenda.
Mimi I think pole ndugu yangu, lakini unaona dada Sara,
Naam.
ndio.
nadhani huyu mtu saa zingine mjua, kuna nasikianga kuna wale watu wanatumianga zile nguvu za magiza dumba zile za kufunga kufunga macho.
Dumba, dumba, dumba. Na hii kesi si ni ile ile moja Mtume Elisha alikuja kusaidia msichana kaa anakoroka sumu kwa hii mlimani. Bado tu ni hiyo university ya Machakos. Kwani hapo
Na hii shule iko na nini? Hii shule
hii area ya Ukambani ina shida gani?
Ni kama watu wanatumia mnaisi hizi vitu dumba ama
Dumba. Ndugu yangu ametumia dumba kwa maisha yako.
Lo,
Sasa
Ah,
lo, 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 lo.
tulia, wewe tulia, wacha kulia.
ndio maana wacha kupiga lo lo bana, sasa
Sasa unajua,
Mngenisaidiaje nanyi,
eleweki.
sikia, tutulie.
mngenisaidiaje tafadhali, mngenisaidiaje?
Ndio nakwambia, ndio maana tunakuambia
Omari, hebu ongea na huyu ndugu yako, ni kama
aje.
sikiza mama yetu, msikize.
fanya hivi.
Naam, mama.
Umesikia sauti ya maombi na si kupenda kwako, ni Mungu amekufuta, kwa maana kama ungekuwa na imani ungeenda kujifunga kwa ile kamba na ukufe kweli.
Mungu kuna sababu.
Lakini hapa umefika ukapata tukiwa katikati ya maombi. Na hii maombi unafanya hapa sio ati sisi tumejituma, tumetumwa na watume wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wana shida mbalimbali kando na hizi zako, na ndio hii siku yetu ya nne tukiomba kwa hii msitu. Sasa penye umefika hapo, umefika mahali panaeleweka.
Kwani wachawi wanatumia huko?
Tutakuombea, watume watafika, hao ndio watakuwa last final. Na watume, ukiamini, kijanangu, nataka kukuambia ukiamini, Mtume Elisha na Mtume Michael atarejesha huyo, ataleta huyo mtu alipa pesa zako.
Naam. Una uhakika mama?
Na sasa si umenipata, si umenipata mlimani, na hata pesa zako zitarudishwa.
Uko na imani ndugu yangu. Alipo Bwana yote yanawezekana,
Unanisikiza? Sasa ni ya leo umefika kwa mama yangu, dada Sara.
Na tena swali dada Sara ambaye ameuliza huyu kijana, Si ati simuelewi.
alipo Bwana. Yanawezekana.
Mimi nimemsikia tena nimemfeel
Unamuelewa.
Alipo Yesu yote yanawezekana.
rahisi sana. Sasa swali ni alijipataje baada ya hela kuenda?
Baada ya juzi nilianza kupotea,
Alipo Yesu yanawezekana.
nilikuwa niko na msongo wa mawazo, stress yani imenipiga kichwa konde. Ile wakati ninavyotembea nikasikia sauti ya waombi.
Na kwani Omari, niwaulize, hiyo kamba wachawi wamechukua hapo?
Nimeitupa huko.
Oh,
Nimesikia watu waliokuwa wanaomba, nikajiuliza labda huku napata usaidizi, sababu nilikuwa nishaamua naye maisha yangu
Alipo Bwana yote yanawezekana.
sasa umekuja
na ikatike.
Alipo
mahali panastahili,
Sawa, uko mahali sawa.
Yesu yanawezekana.
na ukuwe na imani Mungu anatenda, na ukuwe na imani Mungu anarejesha kilichopotea.
Alipo Bwana yote yanawezekana.
Kwa maana hapa kwa mlima hatuwezi kuja kufanya maombi ya mchezo, tunakujanga kufunga siku 4 tukiwa ndani ya maombi.
Alipo Bwana
Ukae na imani.
Bora ukuwe na imani.
yanawezekana.
Unanisikiza? Sasa fanya hivi, nilikuwa na holy water hapo, wacha nikunyunyizie kidogo, tusafishe watume wasikuja kusema tulipewa holy water tukafanya nini.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Naye Masai, unajua roho imefungana, enda umchukulie pale
Aliweka wapi?
Alipo Bwana yote yanawezekana.
hapo tu mahali yako iko hapo.
Alipo Bwana yanawezekana.
Yote yawezekana, balipo Yawe, alipo
Yote yanawezekana yalipo Bwana.
Balipo Bwana, yote yawezekana. Ni hiyo,
Yote.
leta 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 leta,
Ndugu yangu, kitu ya kwanza nataka ukuwe na imani, kwa sababu hii holy water itafanya kazi tu kama uko na imani. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Itakupea peace of mind.
Kama una imani kwa hii maji, hata tukaomba mpaka kesho, hakuna kitu itafanyika.
Ndio.
Kama hujakubali Mwenyezi Mungu ujilete mkononi mwake, useme Baba, nimekuja, nahitaji msaada, naamini ni wewe peke yako unaweza ukanisaidia. Kama utaamini na kuambia hii maji wakati utaweza kutumia, wakati na ambapo mitume watakuja hapa, wataweza kumleta huyo mtu na ambaye alikuibia.
No,
itapatikana.
Hii maji imeshinda ile ndumba,
mna uhakika?
Tuna uhakika, bora uwe na imani,
Ah, mna uhakika kweli?
Kijana, sikia nikwambie, hii maji
bora uwe na imani, bora uwe na imani.
Kanisani mko sure kuwa nitasaidika
hii maji ni wewe mtu wa kwanza utatumiwa nayo, na hii maji inafaa ifungue watu wengi. Wewe umekuja mahali pazuri na tutakufanyia delivery for free, na ukiondoka mahali hapa tutakupea maji. Hii maji na karimu kila chupa, kuna chupa yenye watume wanapima nayo hii maji shilingi 3,500, kwa maana ni maji ya upako. Na ndio nimekuambia nataka kukusafisha. Watume walitupea ahadi, ndio maana mtu akiingia mahali tunafanya maombi lazima tunyunyuze hii maji kidogo kidogo, ndio kuwe delivered.
Ndio hii maji ndio ukae delivered kabla wafike.
Watume wakifika, hao wenyewe watakupea jinsi utavyo utatumia hii maji.
Ah, eh, itakuwa hivi dada Sara, unaona venye walisema, ukishamwekea atakuwa na ile utulivu wa moyo ukiongojea kifuniko kimoja tu, moja tu, usiweke mingi, moja tu iko na nguvu, alafu atakuwa na utulivu wa moyo tukiongoja, tuko na watume.
Mm, mm, mm. Kwa hivyo tunampea kwa kifuniko kidogo akunywe. Sawa,
Bora uwe na imani ndugu yangu, hata yule aliyeiba pesa yako, wale watume wako na uwezo ya kuwapata popote walipo.
watarudisha.
watakuja hapa.
Watume watafika mahali hapa na watarekesha pesa zako.
kweli nikiona kwa macho?
Kitu sasa, kijana, nataka ukuwe na imani.
Naam mama.
Vijana wamekusikia amani. Mimi mwenyewe kama dada Sara nimekusikia imani, kwa maana hii maombi tunafanya, kitu ya kwanza mimi ndio nimepewa hiyo nguvu ya watume kuwasimamia na maombi chini.
Imani.
Hao wamenishinda kwa maombi, kwa nguvu za kuombea watu, lakini mimi huwa naomba watume wanatokelezea. Mimi ndio nawashikia maombi wakiwa kwa kasi. Unanisikiza?
Naam, nakusikiza dada.
Hii maji nakupea ukunywe, itakuponya na itakutuliza roho yako. Wakati tutaingia mbele za Bwana, watume watafanya nini?
Unapaswa kujua ndugu yangu, mahali popote utaniona, jua mtume ako mahali hapo.
Nakusikiza.
Mahali popote utaona huyu ndugu yangu ukipatana na yeye, mtume ako hapo. Mahali popote utasikia jina la Yesu likitajwa, uwe na imani, mtume ako hapo. Mtume atakuja mahali hapo sasa hivi, lakini unapaswa kuwa na imani ndugu yangu.
Ndio,
Acha kuwa mwoga, kuwa na imani ndugu yangu.
Niko na imani.
Acha kuwa na uoga, kuwa na imani ndugu yangu. Dada Sara, mpatie hiyo maji.
Bila imani hata hiyo maji
Piga magoti chini.
Hey, yes.
hana imani ndugu yangu, hana imani na uamini ndugu yangu.
Usikunywe kwanza hiyo maji, usikunywe kwanza.
Haya, Pangusa mikono.
Panguza mkono yako, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.